Na mtazamaji, ujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Millicent Randa. Karibu. Na waziri wa afya Aden Duale amefutilia mbali ripoti kwamba Kenya inauza nje ya nchi damu inayochangwa na Wakenya. Haya yanajiri kufuatia madai kwamba Kenya iliuza takriban kilo 58,000 za damu ya binadamu na wanyama mwaka 2024. Jeff Kirui ana taarifa hiyo kwa kina.
Tetesi zikiibuka kwamba biashara ya damu imenoga nchini kinyume cha sheria, waziri wa afya Aden Duale amefutilia mbali madai hayo.
And it's not the World Bank. You know, people are saying it's the World Bank report. This report, human and animal bloods, is being done by through an international trade clarifications. But the Ministry of Health through the Kenya Blood Transfusion Division have done a report.
Duale ambaye alikuwa amefika mbele ya kamati ya seneti kuhusu afya amesema Kenya haijihusishi na uuzaji wa damu ya binadamu wala wanyama kwenye mataifa ya kigeni. Kwa mujibu wa Duale, ripoti hizo ni za kupotosha, akitishia kuwachukulia hatua kali wanaoeneza ripoti hizo.
And we want to even ask the investigative agencies to seek and apprehend the culprits who are peddling and publishing misleading health information, because health is very critical.
Kikao hicho pia kilijadili matokeo ya uchunguzi ulioandaliwa na Wizara ya Afya kuhusu ulanguzi wa viungo vya mwili mjini Eldoret. Duale akisema ripoti hiyo iko tayari na mapendekezo yanaendelea kutekelezwa na wizara hiyo. Aidha, Duale amesema uchunguzi kuhusu hospitali ya Mediheal ambayo ilikuwa imetuhumiwa bado unaendelea, akisema wanasubiri ripoti ya uchunguzi kutoka idara ya upelelezi DCI wa iwapo watapatikana na hatia au la.
As for the DCI, investigations are still ongoing from what is told us, and we wait the final report.
Kwa sasa amedokeza kuwa shughuli katika hospitali hiyo zitaendelea kusitishwa hadi pale uchunguzi utakapokamilika. Jeff Kirui, KTN.
Naam, kwingineko.